Hapa. Mugeni Mara, ngobokethia mugeni Mara, mugeni Kairi. Mimi naona hapa mmejipanga, ni kama mmeamua, ni kama mmeamua, ni kama mmeamua, ama bado mumeamua? Mumesemaje? Mnasemaje Mara? Mara mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Mara mko kwa two term? Mko kwa two term? Mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione wale wako kwa two term. Mara two term, two term, two term, two term. Wale watu wako Nairobi bado hawajasikia. Wale watu wako mbali hawajasikia. Mara hoye! Mara hoye! Mumeamua ni two term? Mumeamua ni two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wako kwa two term, two term, two term, two term, two term. Bas, wale wanaweza keti, mnaweza kuketi. Bas, mimi kwanza wacha nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Kareke Mbiuki, baba yao, kwa kutengeneza shughuli hii, kwa sababu shughuli ya leo ni ya kusaidia vijana wetu, ni ya kusaidia wanabiashara wetu. Ukiangalia pale unaona kuna welding machine ambazo Mheshimiwa Kareke ametafuta kutoka ofisi ya Rais. Ile welding machine ni ya kusaidia vijana wetu kufanya biashara ya welding, wapate riziki, wapate pesa mfukoni. Pale vile vile iko ile mashine ya kusiaga unga, posho mill, ziko pale. Mheshimiwa pia ametafuta kutoka kwa serikali. Vijana wetu leo watatoka hapa na posho mill. Vijana wetu watatoka hapa leo na welding machine. Vijana watatoka hapa na equipment ya kuwasaidia kufanya biashara ili waweke pesa mfukoni. Mara hoye! Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Mimi nauliza hivi, Mara nauliza hivi, ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale nasema ni noma, ni noma, ni fire, ni fire, ni fire. Mbona wale watu wako mbali wanasema ati watu ya Mara hawajajipanga? Si mmejipanga jameni? Si mmeshaamua jameni? Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu viongozi wetu hapa Tharaka Nithi, mimi nawasihi tufanye kazi pamoja, ndio tuweze kuinua Tharaka Nithi yetu, ndio tuweze kuinua Mara yetu. Hakuna wakati mwingine tuko na nafasi nzuri ya kuleta maendeleo hapa kwetu kuliko sasa hivi jameni. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hapa Mara na hii Tharaka Nithi tumelia siku mingi. Mumejua tuko na bridge yetu hapa imeua watu wengi, hii ya Nithi imeua watu wengi. Wakati wa Mzee Moi tukalia from 1985 mpaka 2002, Moi akamaliza akaenda nyumbani, hakujenga hiyo daraja. Mheshimiwa Kibaki akakuja miaka 10, tukalia daraja, tukalilia Kibaki, haikuwezekana, pesa haikutosha. 10 years Kibaki akaenda nyumbani, hiyo daraja haikuwa imejengwa. Akakuja Uhuru Kenyatta kama rais wa nne, tukamlilia hiyo daraja mwaka moja, miaka 3, miaka 10 ikaisha, hiyo daraja haikuwahi jengwa, na hakuna mtu alisema one term, hakuna mtu aliambia Moi one term, hakuna mtu aliambia Kibaki one term, hakuna mtu aliambia William Ruto one term. Sasa hivi najua ya kwamba kuna watu wanasema daraja ya Nithi haitajengwa. Niko hapa kuwaambia watu wa Tharaka Nithi, munipe miezi kidogo, tutajenga daraja ya Nithi jameni. We already have found the money.
Tumepata pesa, hakukuwa na pesa. Now we have 8 billion shillings to construct Nithi Bridge. It has already been advertised. We will build it, we will complete it. Mimi mwenyewe na rais ndio tutakuja kufungua hiyo daraja, ndio kuaibisha wale wanasema haitajengwa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mbona miaka 17 hakuna mtu aliambia mzee Moi one term, na hakujenga hiyo daraja, ilikuwa inaua watu. Miaka 10 tulijaribu kuijenga wakati wa Kibaki, serikali ya Kibaki ikashindwa, hakuna mtu alisema one term. Mwaka 10 Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa mtu yake ya mkono, nikiwa leader of majority, tukamsukuma atujengee daraja, haikuwezekana. Lakini sasa mwaka 2, mwaka 3, watu wanaanza kulialia. Ngojeni, nipatieni miezi kidogo, mimi mwenyewe ndio nakuja kuleta contractor wa daraja yetu ya Nithi. Jameni, ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda, Kibaki akamaliza term zake akaenda, Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende, wacha nione two term, two term, two term, two term. Mimi nataka niseme hivi, tumengojea mwaka mingi, lakini sasa we have no reason, hatuna sababu yoyote ya kutofanya yale mambo ambayo tunataka kuyafanya. Mumesikia Mheshimiwa Kareke amesema ya kwamba Mara bado stima haitoshi, tuko 60% connectivity, na tunataka in the next 2-3 years Mara connectivity ya stima ifike 100%. Mwaka jana wakati mimi nimekuwa waziri wa usalama, hii pesa ambayo tulikuwa tumepatiwa hapa ya stima Tharaka Nithi ilikuwa 400 million only, lakini sasa hivi tumeiongeza hiyo pesa mara tatu. We have increased the allocation of electricity money in Tharaka Nithi 3 times from 400 million to 1.2 billion shillings. There is no reason we will not be able to connect every home with electricity. Kwa hivyo hiyo 40% imebaki hapa ya Mara, na ile inabaki kule Tharaka 50%, na ile inabaki Chuka Igambang'ombe pale ya 35 to 40%. Muniachie mimi nitashikana nao viongozi wetu, tutahakikisha ya kwamba stima imefika katika kila boma.